Una utazamia mchezo huu kwa jicho gani?
Of course Simba advantage walionayo ni kwamba wanacheza katika uwanja wa nyumbani na tayari walikuwa na alama tatu ambazo wamezipata away. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatoa advantage kwa sababu Simba hawezi kuingia na approach walioingia nayo walikuwa wanacheza kule Botswana. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo wanatarajia kuona Simba wakicheza open play, ambayo ndio aina ya mpira ambao huwa wanacheza mpira wa wazi, lakini lazima wawe na tahadhari kwa sababu wale Galaxy hawezi kuingia na approach nyingine zaidi ya kwenda kushambulia kwa sababu wamepoteza mechi ya kwanza. Kwa hiyo Simba kutokana na falsafa ambayo huwa wanaitumia, lakini pia kutokana na ubora wa uwanja wa Benjamin Mkapa, naamini hawezi kuingia na double holding midfielder. Wanaweza wakaingia na single holding midfielder, lakini washambuliaji, I mean attacking midfielder wanaweza kuwa wawili kwa sababu ndio falsafa ambayo huwa wamekuwa wanaitumia, ingawa ile ya 4-3-3 ambayo wamekuwa wakiitumia wakati wakiwa na kina Clatous Chama bado haionekana kuwa applicable, lakini ile tu approach ya kudefend nafikiri itabadilika tofauti na ile ambayo waliotumia walipocheza kule Botswana.
Katika kuhamasisha, leo tumeona klabu ya Simba ime introduce watu wapya, imetambulisha watu wapya ambao ni kuna dada K Mziwanda lakini pia na Mwijaku kama wahamasishaji. Kumekuwa kuna dot nyingi sana, watu wanauliza maswali, vigezo gani vimeangaliwa na kisoka wanastahili kukaa pale?
Wanastahili kwa sababu mtu yote ambaye ana influence kina Mwijaku kwenye mitandao ni watu ambao wamekuwa wanadili sana kwenye mitandao na wana influence kwenye mitandao, kwa sababu kikubwa, unajua soka la sasa hivi ni moja kati ya matukio kama hayo ndio yanaashiria kwamba soka la sasa hivi linaendeshwa kibiashara. Yaani mtu ambaye anaweza akawa na akainufaisha timu kibiashara anapewa kipaumbele. Kwa hiyo kina Mwijaku na ushawishi walionao kwenye mitandao ya kijamii ambayo imekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kuinfluence washabiki ni miongoni mwa vitu ambavyo nafikiri bodi ya Simba imekaa ikaangalia ikaona kuna impact. Kwa hiyo kikubwa watu lazima waelewe ni mtazamo wa kibiashara kwa viwanjani, lakini pia kuhamasisha hata watu kununua jezi za Simba, kufanya labda chochote kile ambacho kitaingizia Simba mapato. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kuthibitisha kwamba kwa sasa inaonekana tunatoka kwenye mfumo wa kizamani kwenda kwenye mfumo wa kisasa ambao soka linaendeshwa kibiashara. Asante sana.